Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Heri ya sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Karibu kwenye Sport Info. Zile taarifa za kwenye michezo ambazo zinakuwa zina trend kupitia mitandao ya kijamii tunakuletea hapa kupitia J&R Mtita TV. Pointi ya msingi, tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayotangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Tunafahamu siku zote Bugatti maarufu kama Haji Manara amekuwa akimpinga baadhi ya mambo Ahmed Ally, na tunafahamu vile ambavyo amekuwa hakubaliani naye kabisa, lakini Ahmed Ally huwa kama anakuwa kimya hivi. Sasa baada ya mechi dhidi ya KMC, Simba kupata sare ya bao 2-2 dhidi ya KMC pale Azam Complex Chamazi, Ahmed Ally alizungumza na alifunguka ukweli kwamba wao wanasuasua, lakini hakuna haja ya kuficha, lazima wajipange. Sasa Haji Manara akaja kuweza kumshambulia kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika vitu vingi sana kuhusu Ahmed Ally, madhaifu yake. Lakini leo Ahmed Ally pia amepata mtetezi ambaye ni Wilson Oruma. Sasa issue iko hivi. Tunakumbuka baada ya mechi kuisha, Ahmed Ally alikuja akaongea na aliweka wazi kabisa wanahitaji maboresho katika kikosi chao, lakini Haji Manara akaja kuandika hivi: shida kubwa ni kukimbilia mike mara tu baada ya mechi kuisha. Ni huyu huyu siku tatu nyuma aliwasifu wachezaji hadi tukapigwa na butwa, akawataka mashabiki wa Makolo waombe radhi wachezaji wao. Leo huyu huyu anawaponda wachezaji hao hao aliowasifu juzi tu. Hujui football na misingi yake, hujui mpira kwamba haupo hivyo, hujui kuwa hii ni ligi, hujui hata nini uongee wakati gani. Yupo tu emotion, na ndio maana huwa sielewi why wanakimbilia maiki za waandishi mara baada ya mchezo kumalizika. Ni lazima wajipe muda, waachie watu wa technical kuongea mechi ikiisha. Subiri kesho yako huku ukiwa soba bila kujali matokeo, ndio waongee. Kuongea na waandishi huku ukiwa na furaha au hasira, matokeo yake ndio haya sasa. Leo unawaponda wakati juzi tu uliwapamba. Hivi unaweza kuwalaumu wachezaji hadharani? Wewe sio kocha, watakuheshimu vipi? Na siku wakipanda au wakafanya vizuri, utapata wapi nguvu za kuwasifu? Na shida kubwa ni hizo microphone unazoziwahi. Acheni mchezo ukiisha, waongee waalimu na wachezaji tu. Siku maafisa wetu wa Yanga ambao sio watu wa technical wakiwaponda hadharani wachezaji wetu, wallahi nitakuja na viboko kuwatandika. Ni jambo la hovyo mno kwa msemaji wa timu kushtumu wachezaji wako public, no matter what. Kwangu ni very unprofessional na ni ushamba. Akasisitiza Haji Manara kusema kwamba alivyopoyoyo sasa, eti anawaponda KMC kisa Yanga tumewafunga 5. Timu yake ya madunduka waliokunguta ngapi kwani? Akaeka neno ambalo si zuri kidogo Haji Manara. Haji Manara alikuwa anajaribu kuonyesha vile ambavyo kazi ya ofisa habari ikiwa inafanywa, lakini pia kutokuwa emotion, kukimbilia tu mic za waandishi wa habari baada ya mchezo kumalizika. Na tunafahamu Haji Manara amehudumu katika klabu ya Simba kwa miaka kadhaa, lakini pia klabu ya Yanga mpaka pale ambapo alipofungiwa na shirikisho la mpira wa miguu kutojihusisha na shughuli yoyote ya kimpira wa miguu. Sasa mzee wa Jambia Wilson Oruma ameona sikae kimya, aje amtetee ndugu yake Ahmed Ally, yeye akisema kwamba kaka, nasikia Zai anasema hujui football na misingi yake, lakini yeye ndio TFF amemfungia mara mbili. Maana yake hapo kwanza ni cheke, akiweka emoji za kucheka na kunyoosha mikono juu. Yaani mtu ameshafungiwa mara mbili na watu wa mpira hawamtaki hata kumuona, lakini anasema wewe hujui football na misingi yake. Sasa huyu si mtu amechanganyikiwa? Akiwa anauliza swali. By the way, kwa kuweka kumbukumbu sawa, Ahmed Ally ndo msemaji pekee wa nchi hii wa timu kubwa hajawahi hata kupewa onyo na TFF au kupigwa faini. Achilia mbali kufungiwa, shule haidanganyi brothers and sisters. Na hii fact sio maoni. Kama wewe unaisemea timu yoyote kubwa nchi hii na hujafungiwa, hujapigwa faini au kupewa onyo, uje nikupe hela ya sikukuu. Yaani kama kuna sehemu Watu wanatakiwa kuja kujifunza football na misingi yake, si kwa mtu ambaye hajawahi kufungiwa au kupigwa faini. Wenyewe huwa wanaita shamba darasa, right? Halafu binafsi nimesikiliza ile interview mara 10. Sioni tatizo hata kidogo. Hata kama kuna tatizo, nyie watu wa Gongo Wazi na wahusu nini? Viongozi wa Simba Sports na mashabiki si ndio wanatakiwa waumie? Tatizo lenu mmezoea kuishi uongo, mmezoea kudanganya watu. Yaani kusema kwa mwenendo huu hatuwezi kupigania ubingwa ni tatizo? Hii si hata wachezaji wenyewe wanajua tu. Yaani kusema timu yetu inahitaji maboresho dirisha dogo ni tatizo? Wilson Oruma akiwa anauliza swali. Akaendelea kusema, Ahmed Ally kanyaga twende kaka. Katika nyakati ambazo watu wameamua kuwa na uongo, umekuwa mkweli kuhusu timu yako unayoipenda sana. Katika nyakati ambazo baadhi ya wasemaji ubingwa hawana, wewe umeamua kuwa mwanaume. Sijui itakuwaje, lakini nitakuwepo. This I will promise you Barbara. Merry Christmas, semaji la CAF Ahmed Ally akiwa anamaliza hivyo Wilson Oruma. Huo ndio tetezi wa mchambuzi wa soka Wilson Oruma ambaye amekuwa against kidogo na Haji Manara. Ameamua kumtetea Ahmed Ally ambaye yeye kwa upande wake amekuwa huwa hamjibu chochote Haji Manara katika komenti zake au ukosoaji wake. Tumeona baadhi akiwa hajibu kabisa, hatujui labda ni heshima au anachukulia vipi hizi komenti. Maoni yako ni yapi? Unadhani Haji Manara anaweza akaijibu hii? Na hivi sasa tukimuona yuko busy na mpenzi wake mpya mpaka amekuwa anakera watu ambao wako single, nikizungumzia Zailisa kupitia akaunti yake ya Instagram. Hajajibu chochote, yeye anakuja anapiga then anatulia zake. Yani anakuja anatoa dongo then anatulia zake, anasubiri tu watu waende kutoa maoni pale. Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Shule bora kabisa yenye mabweni ya kisasa, madarasa ya kisasa, maabara za kuweza kujifunzia, lakini library pia za kuweza kujisomea. Walimu wenye weledi ambao wanafundisha vizuri kwa lugha zote, masomo yote ya sayansi, biashara pamoja na sanaa, na kumwezesha mwanafunzi kuweza kufaulu masomo yake kwa 100%. Kwani matokeo ya kidato cha 4 kila mwaka wanafunzi wanafaulu, wanapata matokeo mazuri ya kujiunga na kidato cha 5. Tembelea ukurasa wa Instagram kwa jina la @Sullivan Provost Boys Secondary School. Tembelea website yetu ya www.sullivanprovost.ac.tz. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.